Ya mitandaoni yana tabu sana. Uhali gani mpenzi mtizamaji, karibu tena hapa kwenye Chemba la Umbea, ni kujuze yale ambayo huwezi kuyapata popote pale zaidi ya hapa. Sasa tunafahamu moja kati ya watu ambao wametengeneza headline sana kwa mwishoni mwishoni mwa mwaka 2021 kuja 2022, Muna Love hukosi kumtaja kwa sababu ya tashtiti ambazo alizifanya. Alitua zake Uturuki akafanya sajali aina 11, akafanya sajali 11 na alikuwa anatupa process moja na nyingine zote moja kwa moja, na kuna kipindi ambacho sajari hazikwenda sawa, tukajaribu kuongea lakini akajaribu kutu prove wrong na vitu kama hizo. Lakini hicho sicho kilichonileta hapa, kwa sababu tulimuona baada ya kutoka kwenye sajali alirudi akiwa amependeza kinoma noma na akaslay haswa. Birthday yake ya mwaka jana mwishoni, cause amezaliwa mwezi wa 12, alisherehekea kwa matashtiti, akawa na show off mshepu wake mpya mjini, ikawa ni balaa, mambo ya kataradadi. Sasa since birthday bibi amepotea hivi, na watu sasa tumeanza kujiuliza what happened, mbona ghafla tu hatuoni tena mapicha picha, ma show off, manini nini. Na sasa zilizotufikia sisi zinazotrendi kwa sasa ni kwamba yupo tu hapa hapa Dar es Salaam, lakini ndo hivyo anaishi kwa kujificha. Imagine kaenda huko Uturuki ka spend a lot of money kwa ajili ya kubadilisha mwonekano wake, lakini pia baada ya kutoka huko kwenye surgery kafika Tanzania, ameslay maphotoshoot ya mamilioni ya pesa. Kipindi cha birthday yake mapotofoto kama yote kwenye mahoteli tofauti ya kitalii, ya kifahari nyota 5, watu tukawa tunasema tajiri si ndo huyu. Sasa kinachotushangaza mpaka hivi tunavyoongea, unaambiwa anajificha bibie, Muna Love anajificha, anaogopa kwenda nyumbani kwake kwa sababu pale ambapo alikuwa amepanga nyumba ya mwanzo alifukuzwa, tena akafukuzwa kipindi ambacho bado yeye yupo zake huko Uturuki, na saizi sehemu ambayo amehamia unaambiwa ni kwa hovyo. So anasikia aibu na urembo wote huo na pesa zote zile ambazo alimwaga huko Uturuki, alafu leo aonekane ajulikane anaishi kwenye mjengo usokuwa na mbele wala nyuma. Sasa kila akiifikiria hiyo moment anaona no way, siwezi kuendelea kuishi hapa, I rather hide myself na watu wasijue kile ambacho kinaendelea kwenye maisha yangu. Na hapo ndipo sasa tunarudi kwenye point, main point kwamba maisha ya mitandao ni maisha ya ajabu sana, maisha ya ajabu mno, kwa sababu watu wanaitumia mitandao in a way ambayo unaweza ukaona kabisa, mimi kweli Mungu nilimkosea nini? Mbona mimi sibarikiwi kama wenzangu? Unaona mwenzio ana slay mitandaoni, ana spend so much money kwende kujisajili kama hivyo, alafu kumbe kapanga mjini, alafu akirudi pia mwenye nyumba anadai chake na anakuwa hana uwezo wa kulipa. Sasa unaangalia why all the baza, na naweza kuishi sehemu ya kawaida nikaani decent living, alafu nikaishi maisha ya furaha, lakini so hivyo kwa mastaa wetu, wengi wao wamekuwa wakiishi maisha ya kufake most of time, na mwisho wa siku wanaishia kuumbuka kama hivi. Sasa Muna Love amechagua kujificha kwa sababu anaona aibu kwa mengi ambayo alijaribu kutuonyesha kwenye mitandao ya kijamii, alafu leo yaonekane kama they were all lies. Anaona kabisa itakuwa ndivyo sivyo, so amechagua kujificha ili kuficha aibu yake, lakini tayari wajuzi wa mambo, wadadavuzi, vyanzo vyetu concrete kabisa vimeshamnasa na kila kitu kipo wazi. Sasa itakuwaje? Ni swali ambalo mie binafsi bado najiuliza, lakini one thing for sure nachojua, nikijua kuna lolote jipya limetokea Obvious, kama unavyojua nitarejea hapa kuja kukujuza pia. Muhimu kwa sasa wewe mtizamaji, baki hapa hapa, subscribe, like, comment, lakini pia as usual usiache kushare kwa sababu unajua kabisa kwa upande wangu mimi ukifanya hivyo obvious unakuwa umefanya poa sana tu. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya, hebu tufanye kukutana next time. Usisahau tu tunakupenda sana, tunakuthamini sana, japokuwa kwa muda huu hatuna lolote lile la kukwambia zaidi ya neno bye bye.